Leo?
Mchezo wa leo Simba alikuwa mchezo ameushika mara kwanza, kipindi cha kwanza. Wameingia fresh, walicheza kama kipindi cha kwanza kule walikuwa Botswana. Wameshinda 2-0 Botswana, wamekuja hapa kipindi cha kwanza wameshinda goli 1, lakini waliporudi wakarelax. Waliporelax sasa wale jamaa wakawapa moyo, wanafunga magoli vilaini sana. Sijawahi kuona Simba mbovu kama hii. Yaani hii hata Simba B leo angeshinda. Lakini yote yote na yote Simba siku ya leo, yani ana haki, kama ingekuwa Simba timu ya kijeshi ilibidi wazidiwe. Ilibidi wazidiwe kabisa.
Ndio.
Kwa sababu jinsi walivyofanya leo. Kwa sababu hii kwanza wanamdhalilisha. Kwanza kuna mtu mmoja alisema kwamba Simba ikifungwa anavua nguo kutoka taifa mpaka Mwijaku. Mimi namuonea huruma. Kwa sababu utupu wake sasa hadi watoto wetu watakuwa wanaanza kuuona sasa. Na nyinyi media mnapiga picha utupu wa Mwijaku, sisi tutakuwa tunauona. Inakuwa kwamba Simba sasa wavua nguo watakuwa wengi, matokeo yake kitokea wavua nguo wengi utakuwa sasa ni uchizi. Hiyo mimi sipendi ya Mwijaku tuyaache na balaa lake tuache. Ila mimi leo nimesikitika Simba kufungwa.
Okay, nitarudi kwako shemeji. Pole sana. Nakumbuka mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Blaza hapa alikuini na leo pia unapoteza. Unadhani Simba hii unaiona wapi?
Simba hii hata ubingwa sidhani kama watachukua. Haieleweki, yani Simba haijakaa vizuri, ni ukweli.
Ni kweli pengo la Haji Manara linaonekana?
Haji Manara hachezi mpira. Haji Manara hachezi mpira. Mimi naweza kuniuliza swali kwamba Miquissone na Chama ndio unaweza ukasema kwamba mapengo hayatozibika, lakini ukiniambia Haji Manara hachezi mpira, yule ni mhamasishaji.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Simba hii leo hawamtaki tena kocha Gomez. Wewe vipi kwa upande wako?
Hata mimi pia simtaki.
Humtaki kabisa?
Simtaki na aondoke.
Gomez humtaki?
Kwa nini?
Aondoke, hajui kuchagua wachezaji wa kukava game. Kipindi cha pili yule Boko hakutakiwa kucheza muda mrefu. Boko ukimchunguza sana, miguu yake imeshakwisha nguvu. Anaweza akapewa pasi akapoteza. Kaona kabisa mpira nimeshapata, nimpatie mwenzangu, atazunguka mpira anapoteza. Umeona? Yule gemu zake sio za klabu bingwa. Japokuwa kule ndio kashinda, ilikuwa bahati na hapa ilitakiwa aonyeshe, lakini hakuna kitu. Wameingia wenyewe pale, walijiamini kwamba gemu hili sisi tunashinda, hatua ya makundi hiyo hapo. Tumefungwa sisi, wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, tumetolewa sisi. Mimi inaniuma kwa sababu bora ingekuwa ligi kuu. Ligi kuu tukifungwa na Yanga, tukifungwa sijui na KMC, sawa. Kutokana na nini gemu ya klabu bingwa inatuingizia sisi klabu hela. Tungeenda hatua makundi, klabu yetu ingeingiza pesa. Ile pesa ingesaidia kwa mambo mengine. Umeona? Au naweza nikasema kwamba pengo la Miquissone na Chama linaonekana. Umeona? Kwa sababu mimi sioni, yani sioni kinachochezeka pale mbele, sioni. Yule yule Bwali ambaye alikuwepo msimu uliopita ndo ambaye anasukuma game.
Unadhani ni wakati sahihi wa kocha kumwanzisha Meddie Kagere?
Ni sahihi. Meddie Kagere ni mchezaji mzuri, anatumiwa akiwa kwenye box.
Unajua nikwambia kitu, Meddie Kagere na Boko umri unafanana. Ukiacha utani, waliocheza na Boko wanajua kabisa kwamba Boko umri ni mkubwa na Meddie Kagere vile vile ni